Breez Online TV, the world comes to you.
Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema sisi sote na kutuwezesha kujumuika hapa leo hii katika tukio hili muhimu la kimaendeleo katika utoaji wa huduma za afya. Uzinduzi wa idara hii kama maelezo yalivyotolewa hapo awali unakuja wakati mwafaka ambapo magonjwa ya figo yanazidi kuongezeka katika jamii yetu. Wanajeshi wengi na wananchi kwa ujumla wamekuwa wakihitaji huduma hii kila kukicha. Ninachukua nafasi hii kumpongeza mkuu wa majeshi pamoja na timu yake kwa kubuni idara hii na kutekeleza mipango ya utekelezaji wake, ambapo leo tunazindua na tutaanza kuitumia. Bila shaka itakuwa ni msaada mkubwa kwa wanajeshi na wananchi kwa ujumla kutoka kila pembe ya nchi yetu. Upanuzi huu wa hospitali ya Lugalo unaenda sanjari na ujenzi wa hospitali, vituo vya afya na zahanati nchi nzima. Vile vile unaendana na mpango wa serikali ya awamu ya 5 ya kuongeza ununuzi wa madawa na vifaa tiba katika nchi yetu. Kwa maana hiyo, watu wengi zaidi watahudumiwa katika hospitali hizo zinazojengwa na wengi watatakiwa kufanyiwa uchunguzi au kutibiwa katika hospitali za juu zaidi. Ndiyo maana uanzishwaji wa idara ya dialysis hapa Lugalo una umuhimu kama sehemu ya kupokea wagonjwa wa rufaa kutoka hospitali mbalimbali ambazo zimeshajengwa na zinazoendelea kujengwa. Kwa mara nyingine tena, nalipongeza jeshi letu kwa maono haya mazuri. Ndugu zangu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mara nyingi tumezoea kuona miradi mbalimbali ikitekelezwa kwa kufadhiliwa na wahisani kutoka nje ya nchi. Kama maelezo yalivyotolewa, mradi huu umebuniwa na kutekelezwa na madaktari wa hospitali hii pamoja na maafisa wengine chini ya uongozi wa ofisi ya mkuu wa majeshi. Kwangu mimi na Watanzania wote wenye kujali utaifa wao, hili ni jambo la kujivunia kwa kuwa linaondoa dhana ya utegemezi iliyokuwa imejengeka miongoni mwetu. Tujifunze na tuhamasishe matumizi ya fikra zetu na rasilimali zetu katika kutatua matatizo yanayotukabili. Jeshi letu liwe ni kitovu cha ubunifu, utekelezaji na hatimaye usimamizi mzuri wa huduma kama hizi. Ninawapongeza sana kwa kazi hii nzuri. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nitoe wito kwa wananchi wetu kwamba jeshi letu ni la wananchi na linalenga kuwalinda na kuwahudumia wananchi. Huduma mbalimbali kama elimu na tiba zinazotolewa na jeshi si kwa ajili ya wanajeshi na familia zao tu, bali ni kwa wananchi wote. Na wahamasisha wananchi kuzitumia huduma hizo na pale inapohitajika kuziboresha, basi muwe tayari kwa hali na mali kushirikiana na wanajeshi wetu kwa kuwa zinatusaidia sote bila kubagua. Aidha, siku zote imekuwa ni fahari kwa jeshi letu kutoa huduma bora kwa wananchi. Kama ilivyokwisha semwa na mkuu wa majeshi, kupeleka wagonjwa nje ya nchi imekuwa ni gharama kubwa sana. Wengine wamekuwa wakishindwa uwezo wa kufanya hivyo na kuishia kupoteza maisha. Sasa wanajeshi wetu hawatahitaji pesa nyingi kupata huduma hii katika hospitali nyingine ndani na nje ya nchi. Jambo hilo nalo linaipunguzia serikali yetu mzigo wa kuwatibu wagonjwa wetu nchi za nje. Nalipongeza jeshi letu kwa dhati kwa kitendo hiki cha kizalendo. Kama waziri mwenye dhamana ya wizara hii ya ulinzi, naishukuru serikali kwa misaada mbalimbali ambayo tumekuwa tukiipata, misaada ambayo hatimaye imepelekea kubuni na kutekeleza mradi kama huu wa dialysis. Ni matumaini yangu kuwa serikali yetu itaendelea kutujengea uwezo kadiri itavyokuwa inapata uwezo wa kufanya hivyo, ili nasi tuendelee kubuni na kutekeleza miradi mbalimbali kwa manufaa ya taifa. Kutokana na maelezo niliyopewa, mradi huu ni wa teknolojia ya hali ya juu na ni wa gharama sana. Niongeze msisitizo kwa kuwaasa wale watakaokabidhiwa kuvitumia vifaa katika idara hii kuvitumia kwa uangalifu mkubwa ili viweze kuwasaidia wananchi wengi zaidi na kwa muda mrefu zaidi.
Kama rais wetu mpendwa anavyosisitiza, tutangulize uzalendo mbele katika kutumia mali za umma. Hakuna mtu atakayekuja kutujengea nchi yetu, hilo ni jukumu la Watanzania. Kwa kuhitimisha, napenda nikushukuru kwa mara nyingine tena Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi kwa kunipa heshima hii kubwa ya kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi huu leo hii. Nilipongeze jeshi letu kwa kubuni mradi huu ambao utawasaidia sana wanajeshi, wananchi na taifa kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, sasa ninatamka kuwa idara ya dialysis hospitali kuu ya kijeshi Lugalo imezinduliwa rasmi leo tarehe 23 Oktoba 2019. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante, tunaomba tuketi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kutufungulia rasmi jengo hili na idara hii ya dialysis. Asante sana kwa kutambua michango na maoni mbalimbali ambayo yaliwezesha kujenga jengo hili na idara hii kuanzishwa rasmi. Tunaomba Mheshimiwa mgeni rasmi utoe vyeti vya kutambua michango hiyo kwa baadhi ya maafisa jenerali na mkandarasi ambaye yupo hapa.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.